Mwambie jirani yako usitekwe na dunia hii. Unanielewa? Unajua wanaweza wakasoma sana habari ya dunia hii, si ndio? The secular education, ukawa msomi duniani na watu wakakuheshimu, lakini kama huna Yesu, wewe ni chekechea kwa wachawi, wewe ni chekechea kwa majini. Umejenga nyumba lakini fuga, lakini hunywi maziwa yake. Nini? Huna ulinzi. Afadhali heri yake yule, hata kama hajasoma lakini ana Yesu. Yule ni msomi, yule ni tajiri, yule ana nguvu, yule ana uwezo, anatunzwa na mbingu aliye hai. Hello? Unanielewa? Nikakutana na agent amekuja, binti moja anasoma shule sekondari Shinyanga pale, anaangushwa na majini kule shuleni. Shangazi yake akamwambia njoo, njoo usaidiwe. Wakamleta kwenda kumwambia ofisini, alianguka ana majini 3000. Nikayaambia sasa nataka mtoke kwa mkupuo. Nikamwambia 1000 chomoka, 2000 chomoka, 800,000 na kitu chomoka. Nikawaambia wabaki 7. Nikaanza kuuliza, tajeni wenzenu waliokuwemo humo. Kuna majina nimeandika, sijawahi kuyasikia majina ya majini kama hayo. Niulize kwamba sisi tunafanya kazi, sisi tunaweza tukaloga madhabahu. Mchungaji atasimama namna hii kama hana Mungu ndani, sawa sawa, tunamwingia tunageuza, badala ya kuihubiri kweli analeta habari ya Yanga na Simba madhabahuni. Halo? Badala ya kuihubiri kweli anakuja na hasira, anaanza kufoka, analiacha lile neno. Sikiliza, kama nikisimama kwa hasira ya kibinadamu, lile neno haliwezi kuleta mabadiliko, lakini neno lililozaliwa toka chemba ya Mungu juu, hata kama ni matatu, yana uwezo wa kuwageuza watu imani zao wakamwelekea Mungu aliye hai. Sijui kama naongea na watu Nyakanazi, hili ni ala salama. Mwambie mwenzako shituka, mwambie shituka, toka kwenye kile kibanda, toroka kwenye kile kibanda. Na mimi natangaza kwa mafuta kinabii, kila aliyefungwa na afunguliwe, kila aliyetekwa natangaza kuachwa huru, kila aliyeonewa natangaza kurudishwa haki yake. Pigeni makofi wanaume nini hapa? Pigeni Mungu makofi nini wanaume? Pigeni Mungu nini mliokaa kule? Mshangilieni Mungu. Pigeni makofi. Shangilieni Mungu aliye hai. Pigeni Mungu makofi aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Sema ni jioni ya kuachwa huru. Wale waliokuona kwenye ukahaba, hata kama jana ulikula zao 100,000 walikupa, mkaenda mkazini, sasa wanakuambia na kuletea nyingine, wamekutumia kwenye mtandao, ile peleka nyumbani kaile, lakini sasa umeokoka. Waambie nakurudishia yote ikiwezekana na ya kutolea. Nakurudishia ikiwezekana na ya. Halafu nakwambia sasa baby, sasa baby jamani, mbona umerudisha yale yote sasa baby? Ule mpango wetu sasa nakuaje? Mwambie ule mpango ni sifuri juu ya maji. Ule mpango ni 2 juu ya maji. Ule mpango ni sifuri katikati ya hewa. Maana yake haisomeki. Zinaa haina faida, ulevi hauna faida. Shangilia Jehova aliye hai. Nikamuuliza, mnafanyaje kazi? Anasema tunaweza kuingia kwenye ndoa tukamvaa mwanaume. Tukimvaa mwanaume, mke wake akimwangalia anaona yule mwanaume ni mzee ile mbaya. Zamani wazee sio nyinyi, mimi nafundisha, natoa ushuhuda tu. Anamwona yule mume wake ni mzee. Kwa hiyo hata kutembea naye anamwambia, baba fulani, be na mama, samahani sio be, ni naam jamani. Vizuri majina waume zenu. Unamwambia wewe roba, mangala bebe, makele bebe roba. Na nini waume muitage vizuri wake zenu majina. Wewe Mariamu, yule amekuwa chekechea wewe. Mke wako ni chekechea au ni house girl? Yeye anafua, Anafagia, anadeki, ananyosha, anaenda shamba, anahemea, anachuma mboga, anasaga karanga, anatafuta nyanya chungu ziko wapi, anapika ili mme wangu aje ale vizuri. Halafu jioni anamwambia wewe mere, kisa ulitoa mahari. Sikiliza, mahari yako kwa taarifa ilishaisha siku nyingi. Thamani ya mahari yako uliyotoa ilishaisha siku nyingi, ila mwanamke ndiye anayeendelea kutoa mahari kwako wewe. Mimi nawapigia debe hata makofi hamtoi nyie, vipi nyie?
Ni kweli baba.
Mahari ya mwanaume ilishaisha. Wewe hata kama ulitoa milioni